Your Excellency the President, I'll be very brief. For one year since you came to office, I was here for about 7 years. And that one year has been bigger for us in football than 7 years, Your Excellency. And why? Because all national teams now are taken seriously. We were in the finals of under 18 CECAFA last year, where we performed very well. The national team Harambee Stars now in every window inacheza na mataifa kubwa kubwa. We beat Qatar, your president, huko kwao tuliwafunga. Tulikuwa na Wakenya 14,000 walikuja kushangilia na tukawafunga. We also drew against Russia, wakaanza kusema sasa maneno ingine, sasa ikaniletea shida. But now we are working with the ministry every day to make sure that Harambee Stars will be ready. And I want to assure you, as you said, Harambee Stars will be ready. But hii kiwanja, nikimalizia, we went to war, Your Excellency, for AFCON. Tulikuwa namba tatu tukipanda ndege hapa because Algeria was going to win. Lakini tulifika huko na waziri na PS tukakoroga maneno na wanasiasa huko, walifanya hivi wakatoka na Kenya ndio tukatangaza. So I want to thank you for your support and I want to say that hii kiwanja, I've been to all AFCON since 2017. Hii kiwanja is only at par with four in Africa. One in South Africa, one in Senegal, one is being built in Rwanda na hii yetu. So tuko kwa hiyo level kama ile ya Lusail ilikuwa Qatar. I want to thank you so much. Finally, Wakenya wote sasa, I had a debate with you and Waziri in March this year. Na matches za Harambee Stars ziko kwa TV, matches za Harambee Stars ziko kwa TV, matches zote za ligi mbili kila weekend ziko KBC for free for all Kenyans, just from a small debate we had with you in March this year. Thank you so much, sir, and thank you for having me. Thank you.